رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان شهر جود.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi ja'ala shahru siyam ala al-ayyam qad fadla haqqan fihi kitabullahi qad nazala tuba li'abdin ata'a Allaha mujtahida wa bidhikri fihi aw al-Qur'ana mushtaghila. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqi llahi ma dhaqat illa wafarajaha Allah. Amma ba'd, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi cha umuhimu wa dua, na kama ambavyo tumekueleza katika darsa zilizopita kwamba tutakuwa na kipindi maalum ambacho kitakuwa kikizungumzia funga ya Ramadhan. Falillahi alhamdu. Ima mada yetu ya leo itakuwa na anwani isemayo awwalul jumaa fi shahri Ramadhan, Ijumaa ya kwanza kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi wa Ramadhani ni katika miezi iliyokuwa bora, bali ndani ya mwezi huo imeingia Ijumaa ya kwanza ndani ya Ramadhan. Falillahi alhamdu. Hapa tunaona kuna vitukufu viwili ambavyo vimekutana mahala pamoja. Sharaful awwal ni shahru Ramadhan, utukufu wa kwanza ni mwezi wa Ramadhan. Wa sharafu thani, na utukufu wa pili yaumul jumaa. Ima yaumul jumaa kama ambavyo ameeleza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khairu yaumin tala'at alayhi shams yaumul jumaa, kheri miongoni mwa siku ambazo zinachomoza ndani yake jua ni siku ya Ijumaa. Maana yake wewe mfungaji wa Ramadhan unatakiwa utasharraf katika ibada ya funga, ukitambua ya kwamba funga yako imepita ndani ya Aljumaa ya kwanza, Aljumaa ambayo yenye kheri, yenye baraka, yenye kila aina ya neema. Falillahi alhamdu. Utukufu wa ndani ya Ramadhan umebebwa na mambo yaliyoko ndani ya mwezi wa Ramadhan. Falillahi alhamdu. Ima mpenzi mtazamaji, awali ya yote yatakaufahamu kwamba Ramadhani ni nini. Maneno haya Ramadhan, tunapotamka neno Ramadhan tumekusanya herufi takriban tano: arrau walmim wadhadi walalif wannun. Harfi ya kwanza ni re, harfi ya pili ni mim, harfi ya tatu ni dhadi, harfi ya nne ni alif, harfi ya tano ni nun. Ramadhan. Lakini kila herufi moja inawakilisha neno kamili. Arrau min kalimatu Ramadhan rahma, ima re iliyoko katika neno Ramadhani ni rahma. Walmimu fi kalimatu Ramadhani maghfira, na harfu mim iliyo katika neno Ramadhani ni maghfira, msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhadi fi kalimatu Ramadhan dhamanu liljanna, imma dhadi iliyoko katika neno Ramadhani ni dhamana ya kupata pepo. Wal alifu fi kalimatu Ramadhan, na alifu iliyo baina ya dhadi na nuni katika neno Ramadhan inaashiria, inafasiri neno amanu minan nar, amani kutokana na adhabu ya moto. Wanun fi kalimatu Ramadhan, na nuni katika neno Ramadhan linawakilisha nuru min Allahi al-azizul ghaffar, nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-azizul ghaffar, Mola mwenye nguvu, mwenye kusamehe makosa. Ramadhan. Mpenzi mtazamaji, kama tulivyokwisha kuliona neno lenyewe Ramadhani, sasa basi nini kinachoashiria katika neno hili Ramadhan? Neno Ramadhan kama tulivyosema kuna vitu vitano. Jambo la kwanza ni rahma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia rehma yake kwa wafungaji, lakini pia maghfira yake anayafungulia kwa waliofunga, lakini pia pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anaiweka huru na kuwatarajia waja wake kuwapeleka kwa sababu ya ibada ya funga. Allahu akbar! Lakini moto wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa amani wafungaji kutokana na kuto kuwaingiza katika huo moto. Haya hayapatikani isipokuwa katika Ramadhan. Ama Ramadhan asili yake neno hili ramidha, arramdhu, nini maana yake? Harun shadid min aljui wal atash, ni ile hali ya kuwa na joto kali linalotokana na kiu na njaa. Yani mfungaji anapokuwa amefunga anajizuia kutokula, anajizuia kutokunywa, jambo ambalo linapelekea hali ya joto joto. Ndio maana baadhi ya wafungaji huona kama vile hali ya mabadiliko ya mwili kana kwamba ana homa fulani kwa kufunga. Harun shadid min aljui wal atash ni ile hali ya joto kali inayotokana na njaa na kiu. Ama Ramadhan, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mengi miongoni mwa mambo ya kheri. Katika lugha aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, idha jaa Ramadhan futihat abwabul janna, Ramadhani inapokuja hufunguliwa milango ya pepo. Mashaallah. Wa ghuliqat abwabun nar, na hufungwa milango ya moto. Wasufidati shayatin, na mashaitani huwa wanatiwa nyororo, wanafungwa. Na hadithi hii inatuelekeza kwamba anayefunga Ramadhani kama inavyostahiki, Allah subhanahu wa ta'ala atamfungulia milango ya pepo, kama ishara ya kwamba kwa ibada yako ya funga inaweza kuwa asbab ya wewe kuelekea peponi. Allahumma amin. Mwenyezi Mungu atujalie wafungaji wa Ramadhan kuwa miongoni mwa watu hao. Lakini jambo la pili tunalonufaika nalo, waghuliqat abwabu nar, milango ya moto huwa inafungwa. Mfungaji wa somo ya Ramadhan akifunga kama alivyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kama alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, funga yake hiyo itakuwa asbab ya yeye kuepushwa na adhabu ya moto. Wasufidati shayatin, na mashaitani kutiwa nyororo. Hii inaashiria kwamba mwezi huu uwe ni mwezi wa kheri, uwe ni mwezi wa ibada, uwe ni mwezi wa dua, uwe ni mwezi wa adhkar, na haipaswi Muislam akachanganya mambo. Amefunga hali ya kuwa anafanya mambo mabaya, amefunga anasengenya, amefunga anasema uongo, amefunga anateta watu, amefunga anafanya mambo machafu. Yale yote ambayo yana vishawishi vya kishaitani katika Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mashaitani anawatia nyororo, manake vile vishawishi vinapungua. Haya hayapatikani katika hesabu ya mwaka mzima, katika miezi 11, isipokuwa ndani ya mwezi huu, mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndiyo milango ya pepo inafunguliwa na milango ya moto inafungwa na sheitani kutiwa nyororo. Mpenzi mtazamaji, tuko katika mwezi wa Ramadhan, katika mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Suratul Baqara, sura ya pili, aya 183. Katika hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza vitu vikubwa. Katika hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka maneno 14. Ndani ya hii aya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka herufi takriban 61. Ni aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikiliza maneno ya Qur'an. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu alazim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waja mlioamin, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishwa ninyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishwa waliokuwapo kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kule Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema futihat abwabul janna, hapa anatuambia la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hivyo kufunga kwako ndugu Muislamu sio adhabu, kufunga kwako ndugu Muislamu sio mateso. Lengo ili mpate kuwa wacha Mungu, na ukiwa mcha Mungu utakuwa miongoni mwa watu wa peponi. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu atujalie sisi kuwa miongoni mwa watu hao. Lakini funga hii ya Ramadhan yataka ufungamanishe na dua, yataka ufungamanishe na adhkar, adhkari ambazo utakuwa ukizifanya katika mchana wake na katika usiku wake. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na wewe mfuatiliaji wa kipindi hiki Ahamiyatu Dua, tuweze kufunga saumu ya Ramadhan na insha Allah Mwenyezi Mungu atutakabalie. Ndugu mpenzi mtazamaji, niendelee kukuomba usikae mbali na chaneli yako hii katika kipindi kama hiki, ili yakufikie mengi. Usiache kusubscribe channel yetu ili yatakapofika nawe uwe wa mwanzo kuyapata. Lakini vile vile usiache kwenda kuingia katika ukurasa wetu wa Facebook na kushare na kulike, na kuingia katika ukurasa wetu wa TikTok na kushare na kulike, na kuingia katika ukurasa wetu wa Instagram na kushare na kulike. Na kufanya hivyo ni kama ambavyo ameelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nikwambie kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man dalla ala khairin kafa'ilihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote mwenye kusaidia katika jambo la kheri, mwenye kushiriki katika jambo la kheri, kafailihi, malipo yake ni kama mtu aliyeyafanya. Babu tauba maftuhu, Ramadhani imefika, milango ya kutubia iko wazi. Tutumie fursa hii kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibtighai maradhati llah, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.